Asubuhi kipindi cha kudurusu kimepamba moto. Kila mwanafunzi ametega sikio ndi na yu macho. Solomon Kilonzo ni mmoja wao, ikizingatiwa kuwa yeye kama wao alikuwa mtahiniwa wa mtihani wa darasa la 8, lakini kwa upande mwingine si kama hao wanaoona, kwa sababu picha usoni pake inasaliti hali yake. Ndio amemaliza mtihani wake wa KCPE na alifanyia katika skuli hii ya msingi ya Central, kaunti ya Kitui. Anatoka Mbooni katika kaunti ya Makueni. Kwao ni wana watatu, ila yeye pekee ndiye hana uwezo wa kuona. Amesomea hapa kuanzia darasa la kwanza, na licha ya kuwa wanafunzi wenzake wanaona barabara, hajioni duni. Baada ya kipindi cha shule, rafiki yake alikuwa akimshika mkono na kumwelekeza hadi nyumbani.
Mi venye niliingia darasani nikaanza kusoma na watoto na nikaona watoto venye wananipenda na venye wananitreat, hiyo kitu ndio ilinichangia sana nisikate tamaa.
Anaamini kuwa maisha ni hatua baada ya nyingine na majaliwa atafikia malengo yake. Anaishi katika bweni hili ambako anakaa na wenzake wenye ulemavu mbalimbali. Wanatunzwa na wahisani kadhaa. Kila jioni ya saa akijiandaa kwa mtihani, hujumuika na wenzake ili kusoma, japo anatumia maandishi ya breli. Changamoto ya kutoona vizuri haijamnyima uwezo wa kuona ndoto yake vyema.
Natumai marks 300 kwenda juu nitapata. Ningependa sana kuwa mwanasheria.
Ni vipi amefaulu kufunzwa na kujifunza?
Na mwalimu tumeletewa na serikali ambayo amesomea hiyo kazi, anaenda anasoma, anaandika kwa kalamu, ndio sasa inapeleka walimu wale wengine wanaenda anasoma sasa, kisha ndio wanazaisha sasa.
Kulingana na Kilonzo, mwendo wa masomo ya msingi haujakuwa mfupi, hatari ya kugongwa na magari ikiwa changamoto.
Kunaweza enda mahali pengine udharauliwe na watu, na pale watu wengine hawapendi, hawataki kuinteract na wewe. Kitu ambacho kinanisumbua usiku na mchana na nawaza na kuwazua ni mahali nitaweza kutoa karo ya shule ya upili.
Na matokeo ambayo tulikuja nayo ni kwamba watoto watatu kati ya kila 100 wana shida za macho, hawawezi kuona mbali, lakini walimu wao na wazazi wao hawajagundua bado. Ili wasome kwa shule moja ili waweze kujihisi wao ni sawa tu kama watoto wengine.
Wazazi wa hawa watoto huwa ni kama hawana haja na hawa watoto, na kwao wanaona ni mzigo, kwa sababu vifaa ambavyo wanatumia huwa ni vya bei ghali.
Usione mtu tuseme kama ako na macho yote ama ako na sehemu zote zikiwa imara, uanze ku nini, yani kujichukia, useme mbona mimi sikupewa hii na mara nilikosa hii.
Ama kweli maumbile si adui.
Ilikuwa machozi sina hata pozi, ila tumbo inalia.
Victor Wetende, Citizen Nipashe.